Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rabb arhamna fa innaka bina rahim wala tu'adhibna fa innaka alayna qadir waltuf bina fima jarat bihi almaqadir anta ya maulana ala ma tasha'u qadir. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wala tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqaumi alkafirin. Allahumma ij'al jam'ana hadha marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi ma'suma wala tad'a fina shaqiyan wala mahruma waj'al allahumma khayra a'malina khawatimaha wa khayra ayyamina yawma liqa'ik. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ashhadu annahu adda al-amana wa balagha ar-risala wa nasaha al-umma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fasalawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, usikum ikhwani wa nafsi awwalan bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Na wahusieni ndugu zangu pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah na kumtii. Yaqulu Maulana fi muhkami kitabihi al-aziz al-hakim, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara alayha malaikatun ghilazun shidadun la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika kitabu chake kitukufu kwa njia ya kutuhusia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, qu anfusakum wa ahlikum nara, jiokoeni wenyewe na muwaokoe watu wenu na moto. Lugha jiokoeni maana yake mbele yetu kuna balaa kubwa, na uwezekano wa sisi kuishia kwenye hiyo balaa ni mkubwa zaidi kuliko kufanikiwa. Mtaji wetu pekee ni huu umri ambao katujalia Allah wa kuishi hapa duniani, umri mfupi. Kwa umri huu mfupi wa kupewa miaka 50, 60, 70 ndo unatakiwa uutumie kutafuta maisha ya milele ya akhera. Tunapofeli kutumia vizuri dakika zetu tukanufaika na huu hai hapa wa mpito, tumejiharibia maisha ya milele, hayatokuwa mazuri. Ndio maana Allah akatuhusia tutengeneze mazingira, tuwe na dhamira ya makusudi kutafuta marejeo mema, tukirudi kwa Allah turudi salama. Akatuhusia jiokoeni, maana mmekabiliwa na balaa. Qu anfusakum, jiokoeni wenyewe, yani kila mtu ajikague nafsi yake, ajitafutie marejeo mazuri. Wa ahlikum, kila mtu kafungamanishwa na majukumu, atakuwa ni mume wa mtu, ana majukumu ya kumsimamia vizuri mkewe. Atakuwa ni baba wa watoto, ana majukumu ya kuwasimamia vizuri watoto wake, awaongoze kwenye haki. Pengine ni mtoto lakini Allah kamkirimu maarifa, anajua kuliko wazazi wake. Atakapoona wazazi wake wako hatarini wanaishi vibaya, mtoto ashiriki kikamilifu kuwasaidia wazazi wake. Na mifano hii yote tunayo katika Qur'ani tukufu ya watu ambao Allah kawakirimu hikma, lakini wakafanya juhudi kuwasaidia wazazi wao ambao walikosa hiyo hikma, au wazazi walioruzukiwa hikma na wakasimamia vizuri malezi ya watoto wao, wakawaelekeza kwenye haki na wakafanikiwa. Kwa hiyo ni wasia tunaopaswa kuufanyia kazi, kuishi maisha ambayo yatatusaidia kuondoka duniani salama, na tukienda kwa Mola wetu baada ya maisha haya ya mpito tuwe tumeondoka vizuri, katuridhia, tuwe tumefanikiwa. Halafu akasema kuusifu huo moto, jiokoeni wenyewe na muwaokoe watu wenu na moto. Qu anfusakum wa ahlikum nara, jiokoeni na moto nyinyi wenyewe na muwaokoe watu wenu na moto. Kwa hiyo kila aliye kiongozi ahakikishe wale anaowaongoza anawaongoza kwenye kheri na mafanikio, ili waondoke vizuri, wawe wamefanikiwa. Halafu Allah akasema waquduha, huo moto mnaoambiwa kuni zake annasu walhijara, ni watu ndo nyinyi. Yani mkiondoka vibaya hapa mtakuwa ni kuni za moto. Sasa mjisalimishe, msiwe hivyo. Na watu wenu wakiondoka vibaya watakuwa ni kuni za huo moto, wasaidieni wasiishie hivyo. Waquduha nnasu walhijara, kuni za huo moto wa akhera ni watu na mawe. Watu husema ndiyo, sisi watu ndo tumefanya madhambi. Sasa hayo mawe yatakayotiwa motoni yana dhambi gani? Sasa ukienda huko ukajadili hayo, unaweza ukapotoka ukasema si kweli tunayoambiwa. Maana Mungu ana uwezo wa kila kitu, ana ilmu ya kila kitu, hawezi kulitia jiwe motoni ambalo halijakosea, wakati moto kauandaa uwe ni adhabu. Allah amesema kwa aya nyingi za Qur'ani, yeye peke yake hapa duniani ndiye anayestahiki kuabudiwa, kwa sababu kila kilichopo duniani ni kiumbe na yeye ndiye muumba peke yake. Lakini sisi binadamu, ingawaje tumeumbwa mwisho, tumepewa dhamana, tukaitwa makhalifa, wasimamiaji wa kila kilichopo hapa ulimwenguni. Anatupima Allah kwenye ule usimamiaji wetu, tutatenda vyema au vibaya. Sasa amesema Allah katika Qur'ani tukufu kwenye sura ya 21 kuwaambia wale wanaotenda vibaya, antum wama ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama, nyinyi washirikina msiomwabudu Allah peke yake, na hivyo mnavyoviabudia pamoja na Allah, mkasema hii ndo miungu yetu, hasabu jahannam, nyote mtakuwa ni kuni za motoni. Yani wewe kama una panga yako, una jiwe lako, una sanamu lako, hivi katika vitu visivyokuwa na uhai. Sanamu mara nyingi hutengenezwa kwa madini kama chuma, shaba, dhahabu, fedha na vinginevyo. Lakini kuna masanamu yanayotengenezwa kwa udongo wa kufinyanga au mawe magumu yakachongwa sura ya hiyo anayotakiwa awe Mungu. Sasa mawe kama hayo ndo Allah kasema, nyinyi na mnavyoviabudia nitakuwekeni motoni pamoja. Kwa hiyo sio kila jiwe litatiwa motoni. Wewe umeishi duniani, itikadi yako sanamu hili ndo Mungu wangu. Na akiulizwa mshirikina, kwa nini unaabudu hili? Anasema ma naabuduhum illa liyukaribuna ila Allahi zulfa. Sisi sio kama hatuna akili, wala wazee wetu hawakuwa wapumbavu walioabudu masanamu haya, lakini waliabudu masanamu haya wakatufundisha na sisi kuabudu masanamu haya, kwa sababu haya ndiyo yatakayopeleka ibada zetu kwa huyo Allah. Ibada zetu tunapitishia hapa hapa, zichukuliwe zipelekwe kwa Allah. Sasa Allah kakataa kushirikishwa. Sanamu haliwezi kuwa sawa na yeye, wala sanamu halina uwezo wa kuchukua ibada yako wewe likaipeleka kwa Allah.
Walipokuwa wakaidi, ndo akawaambie nyinyi na hivi mnavyoviabudia nitakuwekeni navyo pamoja motoni, kama kweli ni miungu, kama kweli ina msaada kwenu. Wakiulizwa mara nyingine katika sura ya 10 wanasema wayabuduna min duni llahi, watu wanaabudia vitu visivyokuwa Allah. Wayakuluna, na wakiulizwa wanasema haulai shufaauna inda Allah, hawa ndio waombezi wetu mbele ya Allah. Maadamu tumeabudu hapa tunapoonekana, tunamwabudu Mungu tunayemuona na yeye anatuona. Hiyo siku ya hukumu kama ipo, Mungu Allah akituhukumu, hawa watatuombea kwa Allah. Mnaona hikma ya Allah hiyo? Haulai shufaauna inda Allah, wanasema hawa ndio waombezi wetu mbele ya Allah. Nyie mnaona tunaabudu sanamu, lakini hili sanamu linachukua ibada zetu litazipeleka kwa Allah, na sisi ndiyo tutakaokuwa haya masanamu yatakayotuombea. Kwa hiyo akasema kama ni miungu kweli, kama ina msaada kwenu, kama ina manufaa kwenu, kama inaweza kuwaondolea madhara, nitakuwekeni nayo motoni pamoja, yawasaidie kama ni miungu kweli. Kwa hiyo akamwambia antum wama taabuduna min dunillahi hasabu jahannama antum laha waridun. Innakum wama taabuduna min dunillahi, nyinyi washirikina na mnavyoviabudia pamoja na Allah. Yani Allah mnamkubali yupo, lakini mnanaabudu na vingine, munasema hivi vitatusaidia, vitatuombea, vitatupelekea ibada zetu mbele ya Allah. Nitakuwekeni navyo pamoja motoni. Antum laha waridun, nyinyi na masanamu yenu na miungu yenu nitakufikisheni pamoja kwenye moto. Kwa hiyo akasema waquduha nnasu walhijara, kuni za huo moto wa Jahannam ni watu na mawe, mawe yale ambayo waliyatengenezea heshima na hadhi ya kuwa miungu, watawekwa nayo pamoja motoni. Alaiha malaikatun ghilazun shidadun, huo moto wanaouhudumia wanaousimamia ni malaika wakali wenye nguvu. La yaasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun, malaika hao hawamuasi Allah kwenye analowaamrisha na hawafanyi nusunusu wakasema imetosha basi, wanafanya kwa ukamilifu kila wanaloamrishwa. Kwa hiyo wakiambiwa hawa waadhibuni, ndio washapewa amri, hawawezi kuona huruma, kazi yao ni kule kutekeleza amri, watakuadhibu. Wakiambiwa hawa wasimamieni katika hii adhabu milele, hapa hawatoki, manake usitegemee kuna namba usiku mwaka wa kutoka hapo. Wao kazi yao ni kutekeleza waliloagizwa. Kwa ndugu zangu Waislamu, sisi ni viumbe dhaifu binadamu, kama alivyotusifia mwenyewe aliyetuumba, kasema wa khuliqal insanu dhaifa, mwanadamu kaumbwa ni kiumbe dhaifu. Sasa sisi ni dhaifu, hatuhimili ghadhabu na adhabu za Allah. Tunatakiwa tukae katika utaratibu, tufanye atakavyo yeye. Anaandika kila tunachokifanya. Siku ya kurejea kwake anakwenda kutupa matokeo ya kila tulichokifanya hapa duniani. Kikiwa kizuri tulichokifanya, basi ni faida yetu wenyewe, na kikiwa ni kibaya tulichokifanya hapa, hasara inakuwa kwetu wenyewe. Ndio maana akatumia maneno jiokoeni na muwaokoe watu wenu, kwa sababu tukifanya uzembe kwa kuendekeza starehe za dunia, umri ukawa unapita bila ya faida, hatuutendei mema, tunakuwa tunajidhulumu wenyewe na tunajitengenezea mazingira ya kuondoka vibaya. Na mbele yetu kuna shari, kuna adhabu, kwa sababu ya akili tuliyopewa. Halafu tukaletewa mitume, wakapewa na vitabu vya miongozo. Tunatakiwa tutumie akili zetu, tuendane na ile miongozo ambayo Allah kaileta, ili tunachokifanya kiwe kimefata utaratibu, akisajili kama ni ibada, na siku ya Kiyama Allah ameitenga kwenda kuwalipa waliomwabudu. Tukikataa kumwabudu, tutakuwa hatumo katika wenye kulipwa. Tumepewa muda wa kutosha wa kukaa duniani, hatukuutendea haki kwa kufanya mambo yatakiwayo. Kwa hiyo matokeo yatakuwa ni mabaya, na hatutokuwa na wa kumlaumu ila tuzilaumu nafsi zetu wenyewe, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala Katika hadithi al-Qudsi ndefu kabisa, mwisho wake amesema, Ibna Adam, ewe mtoto wa Adam, innama hiya a'malukum, haya matendo yenu mnayoyafanya hapa duniani, uhsiha lakum, haya mimi ndiyo ninayokuhifadhieni. Wewe unatenda, mimi naandika, yawe ya kejeli au yawe ya kweli, yawe ya kheri au ya shari, ndo matendo yako unayoyafanya hapa duniani. Inawezekana unasikia adhana, Allahu akbar, Allahu akbar, lakini akili yako ikakwambia hapa Allahu sio akbar, akbar biashara yako, angalia wateja walivyojaa, unaziacha 300,000 sasa hivi utauza 300,000. Kwa hiyo unaidharau adhana Allahu akbar kwa sababu ya pesa. Hili ni kosa, unaandikiwa ripoti mbaya, na ukiandikiwa ripoti mbaya haishii hapa, utakwenda kulipwa huko mbele ya safari. Kudharau yale mambo ya majukumu ya wajibu kwa kuendekeza mambo ya matamanio ya nafsi yako, umemdharau Allah subhanahu wa ta'ala. Au kwa kuendekeza starehe zako, ushaonywa kwa mfano, msikaribie zinaa, lakini wewe ikawa ndo starehe yako na ukasema hili Mungu mwenyewe anajua haliachiki, ukaishi hivyo mpaka umri ukaisha, hujatubia kosa hilo, unakwenda nalo kwa Allah. Haiendi kuwa hoja kwako kusema Mola wangu umeniumba na udhaifu, nilikuwa lile jambo siwezi kuacha. Sio hoja ya kujitetea. Kile ulichoambiwa fanya, unatakiwa ufanye tena kwa ufanisi kama inavyotakiwa. Kitendo chako kitakwenda kukaguliwa mpaka na ubora wa kazi uliofanya. Iwe ni kazi nzuri, utalipwa kwa kadiri ya uzuri wa kazi yako. Ukiifanya kazi ikawa mbaya, inapungua thamani au itapoteza thamani kabisa. Umefanya lakini mbele ya haki ukaambiwa hujafanya kitu, mambo yako yote haya hapa hayakufikia viwango, sio mazuri. Kwa hiyo kujiangamiza nafsi zetu tulikotakiwa tujiokoe ni kwamba Allah kaleta utaratibu wake wa maisha. Tunatakiwa lazima tuufahamu utaratibu huo na tuishi kwa mujibu wa vile ambavyo Allah ametaka. Ayuha al-ikhwatu al-amajid, inna Allah tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi al-muhtadun wa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Inna lilmuttaqina mafaza hadaiqa wa a'naba wa kawa'iba atraba wa ka'san dihaqa la yasma'una fiha laghwan wala kidhaba jazaan min rabbika ata'an hisaba. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najata taibin. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kullu ibni adama khata'un wa khairul khata'in at-tawwabun. Wa qala aidan ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala ibadihi alladhina istafa wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha al-mushrikun. Wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, katika jukumu kubwa tulilopewa kama waumini hapa duniani ni kusimamia dini ya Allah. Na dini ya Allah ni ule mwenendo mzima wa maisha yetu, tangu tunaamka mpaka inafika jioni tunalala na kuamka tena.
Yale tunayoyafanya katika maisha, Allah katuwekea utaratibu, muundo, mfumo. Tukiyafanya mambo yetu ya maisha ya dunia kwa mfumo wa dini, yote yanakuwa ni ibada, na aliyeabudiwa akiridhika anatulipa. Tukifanya mambo yetu ya kila siku nje ya mfumo wa dini, hayatotambuliwa kuwa ni ibada, na kama hayatokuwa ni ibada, Allah atatuhukumu kwa nini hatukumwabudu. Maana kasema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, mimi sikuumba majini na watu kwa lengo jingine, ila nimewaumba waniabudu, wafate utaratibu wangu nitakavyowaelekeza, nitakavyowapangia. Ma uridu minhum min rizqin, sijawaumba kwa sababu ya wingi wao wafanye kazi na mie nipate riziki. Sio kama baba, mwanangu ana kazi, nategemea ataniletea chochote. Ukafikiria na Allah katuweka hapa duniani tufanye kazi ili na yeye anufaike. Allah hanufaiki na chochote katika tunayoyafanya, hataki kwetu riziki. Wama uridu an yut'imuni, wala sitaki watu wanilishe, walime, wazalishe chakula na mimi nipate mlo. Allah hahitaji chakula, yeye ndo katutengenezea maisha ya kutegemea mlo, na yeye ndo anayetutolea riziki katika ardhi yake. Inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin, Allah yeye ndo anayetoa riziki na ana nguvu zisizoshindika. Sasa baada ya wewe kukirimiwa kupewa uhai, ukawa ni binadamu uko hai hapa duniani, Allah akakukirimu afya mzima, huumwi, alafu akakukirimu riziki, unahangaika, unatafuta, unapata. Umezaliwa hujaja na kitu hapa, huna akili, huna mali, huna elimu, huna pesa, huna uwezo. Vyote unavyovipata sasa ni Allah kakukadiria kukupa, na yeye ndo aliyekupangia matumizi ya kila neema aliyokuneemesha. Kwa nini ufanye tofauti na anavyotaka na bado ujisikie wewe uko huru tu? Kwa hiyo katuumba kwa lengo la kumwabudu. Tunapofanya tofauti na mpango wake wa maisha, tunakuwa tumekosea, hatujamwabudu. Na kama hatujamwabudu, siku ya malipo atawalipa waliomwabudu tu, sisi tutakuwa tumekula hasara. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sisi umati wake tumepewa jukumu la kuamrisha mema na kukataza mabaya. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi, nyinyi ni umma bora, umma wa Muhammad, mupo duniani kwa manufaa ya watu. Nasi ni watu wote walioamini na wasioamini, wazuri na wabaya. Sasa nyinyi kuntum ayuhal mu'minuna, nyinyi waumini wafuasi wa mtume huyu, khaira ummatin, ni umma bora. Umma huwa ni tapo la watu, sio watu wote, na ndo maana ikasema ukhrijat linnasi. Watu wengine huona kwani kuna tofauti gani kati ya umma na nasu? Mbona tunachanganywa? Tofauti, umma huwa ni tapo la watu, aina fulani ya watu. Na wakati mwingine Allah hulitumia neno umma hata kwa mtu mmoja tu, kama kwenye sura ya 16 Suratu Nahli, amemsifia mtu mmoja tu kuwa ni umma, Nabii Ibrahim. Inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi walam yakun minal mushrikin. Ibrahimu mmoja kaishi katika dunia hii kama umma, alikuwa ni mtiifu kwa Allah na kamwe hakuwa mshirikina. Yeye ndo kapambana na ushirikina kama umma. Sasa kuntum khaira ummatin, katika idadi yote ya watu waliopo duniani, nyinyi mliokubali kumfuata Muhammad ni umma bora, ni kikundi fulani cha watu kilichokuwa kizuri. Ukhrijat linnasi, nyinyi ni watu mmeletwa katika hii dunia kwa manufaa ya watu, ila kuna wengine watakubali kunufaika na wengine watakataa, kwa sababu wengine ni makafiri na wengine waumini. Wengine hawa waumini wanatenda ya kuwafaa kesho, wengine wanadharau. Kwa hiyo nyinyi watu wafuasi wa Muhammad mmeletwa kwa ajili ya kumonita maisha ya watu, muangalie maslahi yao. Ubora wenu upo hapa, ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billahi. Kwanza nyinyi mnamuamini Allah, wengine hawamuamini Allah ipasavyo kumwamini. Nyinyi mnamuamini Allah. Kwa hiyo salama yetu ile tuloambiwa tujiokoe, tukae katika misingi ya imani na tuitendee haki imani yetu. La kwanza. Baada ya imani, jukumu linalofuata, ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari. Duniani kuna mambo ambayo Allah kataka yasimamiwe, hayo ndio yanaitwa maarufu. Ni yale mambo yote mema ambayo yakitendwa Allah hufurahi, kaahidi wanaoyatenda atawalipa thawabu, na siku ya kiyama baada ya kulipwa atawaingiza peponi. Hayo ndio yanaitwa maarufu. Waumini wafuasi wa Muhammad wanatakiwa wayasimamie hayo, wahakikishe yanatendewa kazi, ndio kuamrisha mema yale anayoyataka Allah. Sisi tuhakikishe kwenye familia zetu ndio tunawaokoa ndugu zetu, kwenye vijiji vyetu, kwenye miji yetu, kwenye nchi zetu, tuhakikishe tunasimamia yale anayoyataka Allah, tuhakikishe yanatiwa kwenye utendaji. Hiyo ndo amru bil ma'rufi. Tukisimamia jukumu hilo, sisi tunakuwa ni viumbe bora kwa Allah. La pili, watanhauna anil munkari, nyinyi wafuasi wa Muhammad munadhibiti, munakataza munkarati, maovu, yale yote ambayo Allah kayakataa, kaahidi dhambi kwa wenye kuyafanya na atawaadhibu motoni wakienda nayo. Hayo ndio yanaitwa munkarati. Nyinyi wafuasi wa Muhammad mnatakiwa muhakikishe yale ambayo Allah kayakataza musimamie kuhakikisha hayatendwi kwenye familia zenu, kwenye vijiji vyenu, kwenye miji yenu, kwenye mataifa yenu. Muishi kwa ajili ya Allah, ndio mtakuwa mmeabudu. Walau amana ahlul kitabi, kama watu wa kitabu Mayahudi na Wakristo wangeliamini imani kama hii, lakana khairan lahum, wallahi ingekuwa kheri kwao. Lakini wao wako kwenye dunia tu. Minhumul mu'minun, hupatikanwa miongoni mwa watu hao wengine wakilinganiwa imani wakaikubali wakaamini. Wa aktharuhumul fasiqun, lakini wengi wao huwa ni waasi. Lakini pia msiba mkubwa uko kwa hata hao wanaosema wameamini, akina sisi. Allah atuhifadhi, atuongoze, atupe mwisho mwema. Lakini na sisi pia tunakosea, kwa sababu mtu anadai ni mu'min, lakini yale munkarati yeye ndo anayapenda. Mu'min lakini anayapenda yale maovu, hayamsumbui anapoona yanakithiri na yanafanywa, anayafurahia. Na yale maarufu yeye mwenyewe hayapendi, anachukia kuyaendea mambo mema maarufu. Ingawaje mwingine huwa kakirimiwa elimu, mwingine ni imamu msikitini kwake, mwingine ni shekhe kijijini kwake, lakini haendani kabisa na anayoyataka Allah. Nimesema Nabii Ibrahim kaitwa umma kwa sababu maisha yake yote kaishi kupambana na batili. Alikuwa anaitetea haki ya Mola wake, kaamrisha mema na kakataza maovu peke yake, ndo akaitwa umma. Na sisi tumeambiwa khairu ummatin, ni umma bora. Tunatakiwa tuendane na hii maana mantiki ya kuitwa umma bora. Analolitaka Allah na sisi ndo tulitake, analolikataa na sisi tulikatae, ili yale aliyotaka yadhibitiwe, sisi ndo mawakala wake wa kuyadhibiti. Yale aliyotaka yasimamiwe yawe, sisi ndo ya kuyapigia debe yawe anayoyataka Allah, ndo tutakuwa tumeendana na lengo. Lakini tunafanya kinyume, waumini, lakini yale maovu ndo tunayapenda na tunapendelea kuona yanastawi mitaani kwetu. Watu wanazini na zinaa inaonekana ni jambo la kawaida tu, ijapokuwa aliyeumba kaweka matumizi ya viungo alivyotuumbia, lakini sisi tunamuendea vibaya, tunamfanyia khiana. Riba imekithiri siku hizi, mpaka kuna ofisi mpaka vijijini za kukopesha kwa miamala ya riba, wala hatujui ubaya wake. Kila aina ya ovu limekuwa ni sehemu ya maisha yetu kwa sasa, na waumini tupo, hatukasiriki wala hatuoneshi dhamira ya kusema tunabadilisha hili jambo halikubaliki kwetu. Kwa hiyo tunakuwa tunakosea. Kwa hiyo Mtume wetu sallallahu alaihi wasallama ametahadharisha kwa kusema siku ya Kiyama kutakuwa kuna vituko huko, mbele ya halaiki ya watu wakati tutakapohesabiwa na kulipwa. Na baada ya hisabu pia huko motoni nako kutakuwa kuna vituko vitatendeka baada ya watu kuhukumiwa. Wa peponi wameshaingia peponi na wa motoni wameshaingia motoni. Sasa vituko vya motoni Mtume ametuambia, atakuja mtu siku ya Kiyama keshahukumiwa kuingia motoni. Watu wa motoni wameshakamilika kuingia motoni na wa peponi wameshakamilika kuingia peponi. Motoni atakuja mtu kule apasuliwe tumbo lake, utumbo huu, yani vitu vya ndani vitakuwa vimetoka nje kama mtu aliyechanwa na kisu. Halafu mwenyewe kwa sababu ya adhabu za mle motoni atakuwa anapapatika na kuuzunguka ule utumbo wake. Harufu atakayokuwa nayo humo motoni itawakirihisha watu wa motoni wote, watakusanyika kumwangalia huyu mtu anayepapatika. Na hatakuwa mmoja, bila shaka ni wengi wanaofanyiwa hivyo, ni Waislamu ambao hawakuutendea haki Uislamu wao. Kwa hiyo wale watu wa motoni watakapowazunguka watu waliofanyiwa hivi, watawauliza, ya fulanun, ewe fulani, alam taku ta'muruna bil ma'rufi wa tanhana 'anil munkari, kwani wewe si ndo ulokuwa kule duniani ustazi wetu unatuamrisha mema na unatukataza mabaya? Mbona leo uko huku na uko kwenye hali kama hiyo? Atawajibu kwa kusema, kuntu amuru bil khairi walam atihi, mimi kosa langu nilikuwa duniani naamrisha kheri, lakini mwenyewe sikuwa nikifanya ile kheri ninayoamrisha wengine. Wa anha ani sharri, na nilikuwa ninakataza maovu. Wa atihi, mimi mwenyewe ndo ninayapenda ninayafanya hayo maovu. Kwa hiyo hukumu yangu ndo nimehukumiwa hivi, nimekuja motoni na huku motoni ninaadhiriwa kama hivi. Kwa hiyo si hoja kwamba umezaliwa Muislamu ukaishi kwenye jamii ya Waislamu, hoja upasi ule mtihani wa kuutumikia Uislamu wako. Kwa hiyo wenye imani na wakasimama kuishi maisha ya imani, wakaitendea haki imani yao, hawa ndio wanaoleta taathira kwenye familia zao na kwenye vijiji vyao, kwa sababu ni kweli wao wenyewe wamesimama katika haki na wanawasimamia watu wa chini yao wakae kwenye haki. Allah ndo anaridhika, hawa waja wangu wametenda mema. Lakini kama wewe unasimamia haki kwa amri tu, tendeni hivi, wewe hutendi, acheni hilo, wewe unatenda, wewe huwi mtu wa haki, na siku ya Kiyama huwezi kuwa katika waliofanikiwa, waliyadhu billahi min dhalik. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tunafahamu kwa kiasi fulani elimu ya dini yetu, na kwenye vijiji vyetu mashallah, sio sote wapumbavu. Tunao watu ambao Allah kawakirimu kwa kiasi fulani ilmu kutuzidi sisi. Tuwatumie watu waliokirimiwa ilmu ambao wako juu kidogo kiufahamu, wamesoma baadhi ya mambo ambayo sisi wengi hatuyajui. Wao wasimamie kile wanachokijua, watuelekeze tuende vizuri. Tutakapokuwa kwenye vijiji vyetu mna watu wenye mwelekeo wa kusimamia kheri na wakadhibiti shari, lazima mabadiliko yatapatikana. Wazee wetu zamani walikuwa wanafanikiwa kwa sababu kila kijiji kina mtu mwenye maamuzi. Watu wa kijiji wanajua likitufika kubwa tusiloliweza tunakimbilia kwa mzee wetu fulani. Sasa vijiji viko havina mchungaji, havina msimamizi, havina mwenye kutoa maelekezo, mambo yanaenda shaghala baghala. Turejeshe huu utaratibu wa usimamizi wa mambo yetu ya kijamii, kiimani, ili tuisabike na sisi tunaabudu, ndipo tutakapokuwa tumejiokoa na tunawaokoa watu wetu na moto. Tuliloambiwa halifai humu kwenye maeneo yetu, tujitahidi tulidhibiti lisifanyike, ndo halifai. Tuliloambiwa kwenye dini linafaa, ni muhimu. Humu kwenye vijiji vyetu tulihamasishe watu walipende, walifahamu na walifanye. Allah ndo atajua hapa nina watu makhalifa wangu wanasimamia dini yangu vizuri. Na tukiondoka, kila mtu umri ukisha, atakuwa kafanya ambalo amelifanya limeonekanwa, na huenda ikawa ni sababu ya kumpeleka mahala pema. Ayuha alikhwatu al-a'izza, ndugu zangu watukufu, inna Allaha tabaraka wa taala amarakum bi amrin badaa fihi binafsihi, Wa thanna bil malaikati almusabbihati biqudsihi wa thalatha bikum ayyuha almu'minuna min barriyati jinnihi wa insihi. Faqala ta'ala mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati was salama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna 'ala alqaumil kafirin. Allahumma hdina bihudak waj'alna min alladhina yusari'una fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asak. Allahumma ij'alna hudatan muhtadin wa la taj'alna dallin wa la mudillin. Silman li awliyaika wa harban li a'daik. Nuhibbu bihubbika man ahabbak wa nu'adi bi'adawatika man khalafaka min khalqik. Rabbana hadha ad-du'a wa minka al-ijaba wa hadha al-jahdu wa ilayka tuklan wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Wadhkuru Allaha al-'azima al-jalila al-karima yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum wa aqimis salah. Inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma.